Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Hongera na ibada ya mama kuhani.
Asante na wewe pia.
Asante. Karibu kwenye meza ya mahojiano. Tunapenda kuhojiana na wewe mawili matatu, ukatueleza kuhusu ibada ya leo, somo lilosema mahali hapa ni patakatifu. Katika somo la leo kuhani alivyokuwa akifundisha, wewe ulielewa nini kuhani alivyokuwa akifundisha somo lilosema mahali ni patakatifu? Mahali hapa ni patakatifu.
Amina.
Amina.
Kwa mimi jinsi ambavyo nimeelewa somo linalosema mahali hapa,
Ndio. Ndio.
mimi nimeelewa kwamba unapomrudia Yesu
Ndio.
ukatambua wito wake, ukarudi kanisani, mahali pale ni patakatifu.
Ndio. Ndio.
Hautakiwi kuingia na tabia zako za mwili.
Ndio.
Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka anawaambia kwamba naye akasema usikaribie mahali hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo unapoenda kwa Yesu hutakiwi kwenda na viatu vya aina mbili. Unatakiwa uvue viatu vyako. Viatu vinavyozungumziwa pale ni tabia za mwili. Maana tukiangalia Musa, yeye alikuwa na tabia za Kimisri za kuabudu miungu mingine.
Ndio.
Sasa tunapomrudia Yesu Kristo mkombozi ambaye ndiye Mungu wa kweli, hatupaswi kwenda na tabia za mwili, matendo ya mwili.
Ndio.
Tunatakiwa kuachana nayo. Yaani kila aina uovu tunatakiwa kuuacha kwa sababu tumeenda mahali patakatifu.
Ndio.
Ili tuweze kupata baraka za mahali patakatifu tunapaswa kuwa watakatifu. Mimi ndivyo nilivyoelewa.
Ndivyo ulivyoelewa. Mtu anaitwa mtakatifu, anatakiwa aweje na au yani afanye kitu gani ili awe mtakatifu?
Yaani ili mtu aweze kuitwa mtakatifu,
Ndio.
jambo la kwanza anatakiwa kuachana na dhambi. Aache dhambi, aache matendo yote ya mwili. Maana akimrudia Yesu, Yesu atamsafisha. Akimsafisha akampaka mafuta, yule mtu atakuwa ni mtakatifu. Lakini kama hajaachana na tabia za kimwili za Misri, hawezi kuwa mtakatifu.
Ndio ulivyoelewa. Kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 9 anasema, hao teneshara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mumepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Kwanza hao teneshara, maana ya teneshara ni nini mama kuhani, ambayo Yesu aliwatuma?
Mimi ninavyofahamu kwamba hawa teneshara ni wale wanafunzi wake aliwatuma waweze kwenda kufanya kazi yake. Na ndio maana baada ya kuwatuma aliwapa hayo maagizo ili waweze kutembea katika njia inayompendeza yeye.
Ndio.
Ndio maana akawaambia kwamba katika njia ya mataifa msiiendee.
Ndio.
Mataifa wanaozungumziwa ni nani? Ni hawa watu wasiotaka kumwabudu Yesu, wasiotaka kumrudia Yesu, wenye matendo ya mwili, walevi, wavuta bangi, msiwaendee.
Ndio mataifa. Ndio.
Hao ndio mataifa wanaozungumziwa, wasiolitaka neno la Yesu. Kwa hiyo hawa teneshara ni wanafunzi aliowachagua wamtumikie.
Na hao mataifa ndio umesema?
Mataifa ni watu wasiolitaka jina la Yesu, wanaotaka matendo ya mwili.
Ya mwili.
Hao ndio mataifa.
Na anasema hapa wote katika mji wowote wa Samaria msiingie, afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea. Mji wa Wasamaria, Wasamaria ni watu gani?
Wasamaria ni watu ambao wanasema kwamba tunamwabudu Yesu, kumbe hawamwabudu Yesu. Wanaabudu miungu yao. Yaani wanyenyekevu, ni wapole, wanasema sisi tunamwabudu Yesu, kumbe wanaabudu miungu. Hao ndio Wasamaria. Kwa hiyo ndio maana Yesu hapa anawaasa kwamba msiwaendee watu kama hao.
Lakini tunaangalia leo hii mtu akikwambia ni Msamaria ni mtu mzuri. Sasa kwa nini Kristo hapa aliwakataza wanafunzi wasiwaendee katika nyumba ya Wasamaria? Kwa hiyo wasiende katika watu wazuri.
Yaani kwanza kabisa katika maandiko ya Kibibilia Msamaria sio mtu mzuri. Kwa hiyo hizo ni kauli tu za kiwanadamu. Wasamaria sio watu wema, ni watu ambao hawataki kutembea na Mungu wa kweli. Yaani wanajionyesha katika nyuso zao kwamba wanamwabudu Yesu, lakini kumbe hawamwabudu Yesu. Wao wapo katika matendo ya mwili, pombe kidogo, uzinzi kidogo, hao ndio Wasamaria.
Hao ndio Wasamaria.
Ndio.
Ambao wanaishi katika matendo ya kimataifa sasa.
Ya kimataifa ya kimwili zaidi. Yaani kwamba wao wapo kama mwanakondoo. Wakisema kwamba sisi tunamwabudu Yesu, tunamwabudu Mungu wa kweli, lakini kumbe hawamwabudu Mungu wa kweli. Wana mambo yao wanayoyafanya kwa siri. Na ndio maana Kristo aliwazuia wanafunzi wake wasiweze kuwaendea hao. Ni heri sana wakawaendea wale waliopotea, waweze kuwakomboa. Waliopotea wakasahau njia ya Mungu wao, waweze kuokolewa, kuliko kwenda kwa hawa wanaosema kwamba tunamwabudu Yesu, wanaenda kanisani, lakini bado hawataki kulitii neno la Mungu, wanafuata mambo yao wenyewe.
Na kondoo, maana ya kondoo ni kitu gani? Au ni kondoo wa kawaida? Ukiambiwa kondoo waliopotea, ni kondoo wa kuchunga?
Sio kondoo hawa tunaotarajia kuwachinja. Anapozungumzia kondoo waliopotea, nyumba ya Israeli. Ukiangalia anapozungumzia nyumba ya Israeli, mfano kwenye nyumba yangu mimi ni nyumba ya Israeli, maana Muisraeli ni mimi sasa.
Ndio.
Hatuzungumzii nchi ya Israeli. Israeli, ukizungumzia Israeli maana mimi hapa niliyemrudia Yesu nikamkubali kwamba yeye ndiye Mwokozi wa maisha yangu na yeye ndiye Mungu. Mimi ndio Muisraeli. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba uwaendee kondoo waliopotea kwenye nyumba ya Israeli, kondoo wanaozungumziwa hapa ni binadamu.
Sio kondoo
Sio kondoo kama hao kondoo wasiokuwa na akili na utashi. Ni mwanadamu mwenye akili na utashi ambaye amepotea, ameendea njia isiyofaa. Kwa hiyo ndio tunaotakiwa tuwaendee, tuweze kuwarudisha wapi? Ndani ya nyumba ya Israeli, waweze kumrudia Yesu, waweze kutembea naye siku zote za maisha yao. Waachane na njia mbaya. Kwa hiyo tunapaswa tuwashuhudie, tuwaeleze habari njema za Yesu.
Kwa hiyo hao ndo wanaitwa kondoo waliopotea.
Hao ni kondoo waliopotea.
Kwa hiyo Kristo alikuwa anamaanisha kitu kama hicho.
Ndio.
Akasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Akasema mumepata bure, toeni bure. Ni kitu gani alichokuwa anakizungumzia Yesu?
Anachozungumzia kwamba mmepata bure, toeni bure, ni ile huduma aliyotupa ndani yetu. Tumepewa bure. Hatujatolea gharama yoyote. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kuwasaidia hawa watu mbalimbali, hawa kondoo waliopotea, tuwaombelee ili waweze kufanyaje? Kupona. Huwezi kusema kwamba wewe njoo nikuombelee, nipe 5,000 ndipo nikuombelee. Umepewa bure, tutoe bure, tuombelee watu bure. Kumshika mtu mkono kumwombelea kama ni pesa? Unatakiwa umuombelee aweze kufanyaje? Kupona. Maana ile karama ni Yesu amekupa ili uweze kusaidia watu wengine.
Ndio maana anasema toeni, mmepata bure, toeni bure.
Ndio.
Na kwa mfano mtu akakupa sadaka, Je, natakiwa niiache?
Aha. Wewe hujaiomba na wala hujamwambia kwamba ili nikuombelee toa 20,000. Kwa hiyo akikupa ile ni sadaka, yeye ameguswa katika moyo wake kwamba huyu mkuhani, huyu mwinjilisti amenisaidia, ameniombelea, ngoja nimpe nauli. Ile sio kwamba ni kosa wewe hujafanyaje, hujaomba.
Hujaomba.
Mbaya ni ile kwamba unamfikia mtu, ili nikuombelee matatizo yako haya yaishe, unatakiwa unipe 100,000 au 1,000,000.
Ndio Yesu hapa alikuwa anamaanisha kitu kama hicho.
Mimi nilivyoelewa.
Yaani msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu.
Ndio.
Kwa hiyo mmepata bure, mtoe bure. Kwa hiyo yule atakayekupa sadaka ile ni halali.
Ni halali. Yeye kwa moyo wake ameamua kukupa. Na maana Yesu amemgusa, ametambua kwamba huyu anatakiwa apate nini? Nauli yeye mwenyewe.
Sawa kabisa. Asante sana mama kuhani. Hongera na ibada. Asante kwa kufika katika meza ya mahojiano. Tulikuwa tunaomba utoe salamu kwa watu watano, kuwatakia Jumapili njema.
Asante. Salamu zangu za kwanza ninazituma kwa babangu wa kiroho kwa Ereneusi aliyoko Msufini. Namtakia Jumapili njema. Salamu za pili ninatuma kwa wanangu wote wa kiroho walioko nyumbani na walioko mahali hapa.
Amina, amina.
Yesu awabariki, azidi kuwainua katika vipawa na karama.
Amina.
Salamu zangu za tatu ninatuma kwa ajili ya familia yangu mahali popote walipo. Yesu azidi kuwakumbuka.
Asante sana, hongera sana na ibada.
Asante.
Karibu tena katika meza ya mahojiano.
Asante.